Kutoka Marekani, na hii tuzo ni tuzo ya New York ambayo ilikuwa ni award ya African Entertainment Award ambazo zimefanyika Marekani, New York, na nimeshinda kipengele cha Best Female Eastern Africa.
Okay, na labda mchakato ulikuwaje mpaka ukakamata tuzo hiyo?
Kama inapokuwa unaona uko kwenye category pamoja na wasanii tofauti tofauti, and then ni uamuzi tu ni wewe kuwania kwenye tuzo au kusubiria tuzo yako vipi, lakini sisi na management tukaona sio mbaya kwenda kuhudhuria tuzo kubwa kama hii Marekani.
Yes. Sawa. Na labda pengine ushindi wa tuzo hii kimuziki kwako itaongeza kitu gani?
Tuzo zina thamani. Ni kitu ambacho kinajulikana kabisa, tuzo zina thamani. Na kuingia tu kwenye category, hata kama usiposhinda, ukiingia tu kwenye category inamaanisha kwamba watu wanaona mchango mkubwa ambao unautoa kwa jamii kupitia mziki, na kazi unaoifanya ni kubwa.
Yes. Sawa, utaenda kuweka wapi, nyumbani ama utawagawia mashabiki zako wakae nayo?
Na mashabiki wengi sana, na sasa haiwezi kugawanyika vipande vipande, nikimpa mmoja mwingine atalalamika, mwingine atasema, nitawawekea nyumbani.
Yes, sir. Yes. Okay, umetisha.
Kweli.
Alafu tutakuja nao picha, au sio?
Nandy, umepata tuzo hii na pengine ni una unlock sasa patterns za kuelekea kwenye tuzo ambazo zilikuwa ni za dream zako, ama unaonaje?
Sawa kabisa. Of course yes. Kwa tuzo za tuzo kama hii pia ni kubwa sana. Kwa mwaka huu sijategemea kama ningeingia kwenye tuzo kubwa kama hii na kushinda. So naona kabisa ndoto ambazo nilikuwa naziota zinafunguka, na naamini tuzo zinaendelea kuwepo mwakani, kuna kuja kuna BET na kuna kila kitu. So mdogo mdogo tutafika.
Target yako ni kwenye tuzo gani zaidi ambazo ndo
Mimi naheshimu tuzo yoyote ile. Naheshimu tuzo yoyote ile. Yaani yoyote mimi nikipata naiheshimu, kwa sababu kuwekwa kwenye category sio kitu kidogo.
kibongobongo sasa hivi kumekuwa kama hamna tuzo hivi, na mara nyingi tunapokea kama hivi. Hii inakuwaje? Unafikiri inaua pia soko pengine la music na nini?
No, haiui, kwa sababu zipo hizi nyingine ambazo tunachukua. Zikiwepo za bongo pia tutaziheshimu, na hizi nyingine pia tunaziheshimu.
Haya.
Yes, yes.
Nini wito wako kuwepo na tuzo za hapa Tanzania, tusiishie tu kupokea tuzo za huko nje?
Sorry? Sorry?
Ushauri wako kuwepo kwa tuzo hapa Tanzania?
Sijui kiukweli, kwa sababu mimi kipindi naanza muziki, kipindi nafikiria kufanya muziki nilikuwa naziona tuzo zamani za kiwi nini watu wanafanya tu, sijajua zimeisha wapi, lakini ni kitu kizuri sana kuwa na tuzo hizi nyumbani kwa sababu zinaleta changamoto pia za kufanya kazi kwa bidii. Unajua kushindanisha hapa hapa nyumbani na watu hapa hapa nyumbani sio kitu kidogo, na ile mtu kifeel nikishindwa nini, kwa hiyo inaleta changamoto. So tunaomba bodi zozote zilizokuwa zinaandaa hizo tuzo za nyumbani. Nimepongeza wewe.
Kama nani ambaye alionyesha kabisa ku appreciate kile ambacho unafanya?
Na itakuwa sio vizuri kutaja, lakini
Rafiki yako Billnass hujamuona kuja kupokea.
na marafiki wengi hapo hapa.
Haya. Yeye yuko hapo pengine.
Tumekuja juu yako. Okay, umesikia kuna watu wamekuja kumwakilisha.
Unamwakilisha Billnass, sio? Yes, eh. Safi safi.
Okay, labda Nandy, hii tunzo inamaanisha wewe ni bora kwa sasa kwa Afrika Mashariki, unaliafiki hilo?
No, hapana, siwezi kusema kwamba mimi ni bora kwa Afrika Mashariki peke yangu. Tunafanya vizuri watu wengi sana, na tuzo hazina washindi wawili. Ingekuwa zina washindi wawili watatu, basi labda tungeshinda wawili watatu. Lakini at the end of the day lazima achaguliwe mmoja. Naamini kila msichana ambaye anaimba na ni wa East Africa anafanya vizuri.
Kwa nini Nandy sasa?
Sasa hapo ni kuna kura, kuna mashabiki, kuna kila kitu. Lakini mimi naamini wote tunafanya vizuri.
Safi.